Yawa, yawa.
Lakini baba mbona unafanya mambo kama hayo? Baba, baba mimi ndani stoki. Wewe wote amua wewe vipi?
Nenda! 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 Aibo. Arudi wapi? We. Arudi wapi? Arudi wapi? Nenda! Wacha bondeni. Tena sema wewe, wallahi hapa wewe.
Wewe mzee wewe. Usifikiri kwamba mimi nakuogopa sana. Wewe ndio unazidi kusambaratisha familia yangu wewe.
Naoga na serikali tu mimi.
Tena sitaki nakwambia, mwanangu mtafute. Nataka mwanangu arudi hapa.
Mimi
Nataka mwanangu arudi. Tena mizee mingine sijui mkoje.
Toka.
Nataka mwanangu arudi, naingia ndani nikitoka nisikukute hapa, uende kumtafuta mwanangu mrudishe hapa.
Ebo. We kama mke wangu tu wewe huna vya kunitenda. Na unacheza na ardhi wewe, tumbo linaniuma kwanza nenda chooni.
Hivyo mama kundanganya mimi? I say. Innocent. Is it your professional? Are you a doctor? Brother, this is my wife. Inaniuma. Unajua jinsi gani mimi nahitaji mtoto? Halafu unakuja kunidanganya eti mke wangu ana mimba, mke wangu ni mjamzito. Nimekaa pale muda wote kusubiria wewe unipe majibu. Aja. Unajua jinsi gani serikali inavyopoteza pesa zake katika kuwekeza ili tuweze kupata na sisi madokta ambao tayari wanaweza kutufaa katika nchi yetu, sio tuweze kusafirisha wagonjwa nje ya nchi, alafu baadaye unakuja kufanya upuuzi kama huu. Nyie ndio wale madokta mnaolewa mkaacha visu ndani ya mama wajawazito mkishafungua, yaani mnasahau kabisa visu ndani ya matumbo ya wazazi. Asante, asante sana, thank you. Sawa, lakini nataka kukuambia kitu kimoja. Wise man, we only love woman because the nature of the creation, but not for the future, to keep ourselves better. Wako wengi sana. Asante sana, shukran.
Umeona sasa? Nakuuliza, umeona sasa? Yaani mimi nilijua tu iko siku utakuja kuniharibia. Unaona sasa kilichotokea?
Nini? Kwani usiwasi ndio ulikuja kuniuliza maswali hapo, sikuwa na miguu wala mikono.
Eh? Unasemaje? Sasa nisikilize. Yaani haya yaliyotokea hapa mimi hayanihusu. Kwanza tena naomba uondoke. Toka dada, toka. Ah! Kumbe ilikuwa ndio lengo lako, sio? Kuja kuniharibia mimi kazi.
Kuna muda nakuwa napendaga sana tufike sehemu kama hii, tu enjoy kama hivi. Unajua? Ila tatizo muda nakuwa sina. Kwa nini si masuala ya biashara pale? Sasa hivi utamweka mtu kwenye biashara?
Hilo nalo neno.
Yule dogo nilomweka pale kanifanyia kitu ambacho tofauti sana. Ndio maana sasa hivi nakuwa naogopa. Kwa hiyo muda mwingi da nakuwa naukosa. Ushafahamu? Sasa da, yani unahisi kama vile sikupendi. Lakini mimi kwako sijiwezi. Ushafahamu?
Basi haya.
Kwa hiyo da, yani vijana wa pale wamebadilika. Yaani hamna kitu ambacho kinachonisikitisha sana kuhusu Miki.
Sasa Miki akushughulisha nini na yeye na sisi? Miki tayari kashabaka na yuko jela, basi mambo yameisha.
Waswahili wanasema usiojua usiku wa giza. Yaani unajua namuonea huruma sana Miki. Miki hajabaka.
Sasa alobaka nani?
Chudi Bond ndo alobaka.
Mke wangu. Bwana, hata sijui nikwambie nini.
Vivyo vyote.
Mke wangu, nimekwenda kwa familia ya mzee Mponda kwenda kuzungumza hili suala la mwanetu.
Yaani kuwaguya miguu, kuwaomba radhi. Lakini yule mkewe kama nifukuza kikutukutu. Mimi sitaki na masuala hilo, mmezoea tabia hivi na hivi na hivi. Tena mchukua rafiki yangu mzee Ziwa. Yaani yeye ndio kwenda akansaidia, lakini tumefukuzwa pamoja na yeye.
Mume wangu, unajua mtu mzima ashindwi na jambo. Hata kama umekwenda, umetukanwa, umedhalilishwa, umefanywa nini, lakini tusichoke. Sasa kilichobakia twende mimi na wewe,
Wewe nani kakwambia kama mbakaji Chudi?
Ndio bado naendelea tena, unajua usilolijua ni usiku wa giza. Mimi sio mbakaji. Ni mfungwa tu asiokuwa na hatia. Na kitu ambacho kinachonisikitisha zaidi kwamba kuna watu wanajua lakini wameamua kufumbia macho.
Wewe jifanye mjuaji, wewe ndio utakuwa shahidi namba moja wewe. Wewe si unajua? Wewe utakuwa shahidi.
Okay. Basi tuachane na hayo mambo. Yatatuharibia mudi. Tuendeleze mambo mengine. Ya Ngoso mwachie Ngoso anasema. Vipi? Unaenda kuogelea?
Maji nayaogopa tare.
Wewe usinitanie, tumekuja huku ushindwe kuogelea. Usinitanie bro. Nyanyuka basi kwanza. Utaenda kuogelea leo, taka usitake.
Mguu kwa mguu, kuchoto wako kulia wangu, kulia wako kuchoto wangu, mpaka tukifika huko. Hata kama akituambia wanye tuzoe kwa mikono, tukubali ili mtu mwenetu atoke.
Unajua mke wangu, nimekuelewa. Lakini kuna suala moja, mimi mzee Ziwa nilimwambia hivi, kwa kurejea tena kule, labda mguu huu ukatike ndio rejea, lakini siendi tena, nilimwambia mzee Ziwa. Lakini kwa vile mke wangu umenipa ushauri, basi twende. Twende.
Hata kama ni hivyo, huku ni kuanguka kwa miti, kima kudhalilika. Twende tu
Nimekuelewa mke wangu.
tukadhalilike tu, mume wangu, hatuna jinsi.
Ama kweli tunadhalilika, lakini haya.
Bana, mambo tayari?
Bwana Lamsu,
Niambie kaka.
jisikie upo nyumbani. Hapa mwenzako nimetoka kula muda si mrefu kabisa.
Kweli?
Karibu.
Lakini naona wenyeji wangu mnamisi.
Ah!
Tujumuikeni pamoja.
Wewe kula. Mimi najua kwenye ile dudo ukilipanda unapokuja hivi na maji ukiangalia.
Yule mabdala sisi tushazoea, si unajua Zanzibar. Sisi tushazoea. Sasa mimi kumshazoea mabasi yenu haya.
Ah, na hiyo bwana, hiyo mlunguluka hiyo ndio mboga yetu ya haraka haraka hapa nyuma. Hapo ila ungepikiwa tembele saizi ungekula kesho asubuhi she.
Mtamu. Haki ya Mungu. Yaani hapa hata ungenipikia kilo nzima ya ugali. Ah, mnakuwa mnavulia hapa hapa?
Au bwana toka Kigoma.
No. Bana, ila kitambo sana mshikaji wangu.
Ah, kweli Mungu ana makusudio yake she. Wewe si umeona sasa hivi upo kule umesema niende kwa ndugu yangu Morogoro umekuja, si umeona she?
Sasa mchezo nakumbuka kile kipindi wakati tunapiga zege, mwanangu ilikuwa zege kweli kweli.
Ila mimi nilikuja afu baadaye nikasema da, hii kazi hizi.
Sasa kujua alama tangia zamani mambo lako laini, unapenda vitu laini laini.
Sasa wewe tunafanyaje? Wewe dili ulonipa limekuwa sio dili tena. Na nilishakwambia toka mwanzo, usili dili lisipokuwa dili na dili na wewe. Eh? Sasa kwa hiyo tunafanyaje? Mimi hela yangu mimi naipataje? Na muda wangu mimi nimeshapoteza muda wa kutosha.
Wewe mwanaume mzee umeshindwa kumkimbiza kumkamata. Sasa mimi nikusaidie.
Nimeshindwa kumkimbiza kivipi? Ndio hivyo dili lako ulonipa limekuwa sio. Eh?
Wewe mtu nimekuonyesha yule pale umeshindwa kumkimbiza kumkamata eti umemwacha.
Haiwezekani kwanza.
Yes, simu yangu.
Chia. Toka.
Yes, simu yangu.
Mimi nitakupasua. Kaa mbali.
Yes, simu yangu.
Umeshanilostisha.
Naomba simu yangu.
Niache. Afu mimi nishakwambia sitaki mazi. Utakuharibia, ushanipotezea muda wangu.
Naomba simu yangu kwanza.
Shembe shembe fulani hivi.
Hamna, unajua nini? Lazima uwe mjanja katika maisha. Lazima uwe mjanja. Niliingia kwenye kibangalo fulani hivi nikapata ajira nini pale fresh, nikawa na uongozi fulani.
Da, hilo la swala kumshukuru Mungu bwana. Kama tumekutana tupo wazima tena.
Eh bwana. Unajua nini? Hivi hapa Morogoro hapa biashara gani ambayo unaweza ukaifanya kidogo ikaenda mambo sawa?
Da, hapa bwana Lama biashara nyingi. Unaweza ukaenda ukachukua viazi huko Gairo ukaja ukauza ukaleta hapa, unaweza ukachukua masumenti hapo unauza. Umeona? Unaweza kuna biashara nyingi tu unaweza ukazifanya bwana Lama hapa.
Mwanangu, usiongelee biashara hizo. Yaani ongelea biashara ambazo umepoteza gharama pengine milioni 10, milioni 15. Yaani zile biashara za uhakika ambao unaamini kwamba ukipiga mzigo basi hela inayorudi ni amana na faida unapata ni amana. Umeona bwana? Biashara kama hizo.
Sasa Lama hizo mimi kiukweli sina confidence nazo, yani kuzifuatilia sana sijajua. Ila kikubwa kama tukizifuatilia tunaweza tukajua kwamba inakuwaje, biashara gani ya kufanya ambapo mtaji mkubwa unaweza ukawa na unafanya biashara kubwa na nzuri. Inawezekana.
Kuna maduka fulani hivi nilipita nikaona kama kuna pikipiki mpya zimewekwa, biashara pia za pikipiki, yani inawezekana tukafanya kitu kwa kizuri.
Huku pikipiki zinatoka, si umeona milima hii? Ina maana watu wengi hata mizigo yao, mtu ana ndizi yake, bodaboda ndo anapandisha kwa kwenda kuchukua. Si unajua kule mtu kujitwisha kuleta huku kazi. Kwa ndio maana pikipiki sana Morogoro zinauzika sana.
Eti
Inalipa sana.
tunafungua bonge moja la shop afu tunaweka pikipiki kama 15, 20, 30. Tunafungua jingine katikati ya town pale, tunafungua maduka mataizi yale, mataizi makubwa makubwa. Unajua? Kwa biashara kama hizo hapo ndio biashara zenye kuendelea.
Hivi Ramso kaingia hapa?
Hapana, tokea juzi hajaingia kazini. Kwani kuna nini bosi?
Sasa nani kaingia ofisini kwangu kule?
Ofisini kwako?
Mbona mnanitafutia matatizo? Ah!
Hizo.
Ofisini nimeingia kule, mlango uko wazi, yani madro yamefunguliwa, kila kitu kiko vice versa.
Wazi.
Hivi mimi sitaki mama nitamueleza nini akija hapo? Ah!
Ila bosi, labda unaweza kumpigia bosi Lamso ukamuuliza.
Hapatikani, ndio hapa nampigia, hapatikani.
Sasa nani ambaye aloingia?
Sasa jamani, mbona nitafutia matatizo kama hivi sasa? Basi wewe endelea na kazi.
Samahani bosi. Naweza kutaka kitu chochote kile.
Ama baadaye. Sasa Ramso, kwa nini unanifanyia hivi Ramso?
Unajua hili jambo la hili tukio jinsi lilivyotokea linachanganya hata akili zangu, kwa sababu mimi hainiingia akilini Sala kuambiwa kwamba kakutwa baharini amefariki, au huenda kuna kitu kinaendelea, kipo nyuma ya pazia kimejificha, ambacho sisi hapa hatuwezi kufahamu, kwa sababu baba mdogo Sala alikuwa hana shida yoyote. Sala alikuwa anakula pale vizuri, analala, nimemwacha pale na wifi yake vizuri, na nimeondoka, tumeagana vizuri kabisa na mke wangu. Lakini leo napigiwa simu kwamba eti mke wako amekutwa baharini amefariki. Sasa sielewi hapa kuna nini kimejificha baba mdogo.
Hata mimi hili swala kweli limeshitua na sikijui chanzo chake kitu gani, kwa sababu mimi nilipigiwa simu na pia nikafuatwa na askari hapa pango kaja kunichukua tukaenda hospitali Kivonge. Mimi nilipofika tayari ile maiti imeshafunikwa na sikuelewa nini kinachotendeka, ila sipokuwa polisi kwamba wao wamezungumza kwamba wanaendelea na uchunguzi, baadaye majibu yake yatapatikana ambacho kifo chake kilichosababisha.
Sasa polisi wao baada mlivyokutana nao, wao polisi wanasemaje? Yaani uchunguzi wao unasemaje? Au madaktari wakati wanauangalia ule mwili wa marehemu wamesema labda yani wao wamegundua nini kitu cha mwanzo kabisa ambacho wamesema?
Kwa ile hapo kwa kweli daktari hawakunambia tatizo lake, isipokuwa wale askari ndio wamenieleza kwamba wao wanaendelea na uchunguzi.
Kwani mzee, katika maisha ambayo wewe ulikuwa unaishi na Sala, maana yeye ndo ameniambia wewe ndo umemlea toka mwanzo, yuko mdogo kabisa mpaka sasa hivi amekuwa mkubwa kiasi kile, mpaka mimi namuona sasa. Unafikiri alikuwa na tatizo lingine lolote la kisaikolojia labda mpaka ikafikia hatua hiyo? Maana ni vitu yani sivielewi ba mdogo. Yani niingia akilini kabisa kwamba yani kifo cha Sala kinakuwa kwangu, yani kinakuwa kama ni kidonda ambacho kimo kwenye ubongo afu hakiwezi kupona leo wala kesho.
Kwa ninavyojua mimi Sara hakuwa na tabia yoyote.
Mama nakutafuta wewe. Hii mara ya pili naja kwako na kukosa. Kuna kitu mimi kimeniuma mpaka nikwambie. Na kitu chenyewe kijua.
Wewe. Mimi sitaki umbea wenu eh? Huu mtaa huu mie ushanichosha, umenifika hapa. Si utaki kama ulivyokuwa haunitaki. Kwa hiyo huo huo umbea wenu huko huko tena ukome. Hey.
Sawa mama, mimi nimekubali. Mimi mbea, fisadi, mbea sasa mtaani. Lakini hicho kinachokuwa moyoni mwangu mimi mpaka nikwambie. Hivi amjua leo mbaka mtoto wa mzee Mponda?
Alipata malezi mazuri tena sana. Hili tukio hapa ndio hata mimi limenishangaza kufika haya hata kujua. Sikuelewa.
Mimi siamini kama kajiua mwenyewe. Isipokuwa kuna kitu labda kafanyiwa, watu wamemuua kisingizio cha kwenda kumtupa baharini.
Baba na rafiki yangu hapa, huu mtihani umetokea, na mtihani huu Mwenyezi Mungu ndiye aliyopanga sisi binadamu. Sasa sisi hatuwezi kujua, isipokuwa cha msingi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mtihani huu uliotokea. Unasikia baba?
Nimekusikia, lakini kwa sababu umeshamtaja Mungu na kwa sababu yeye ndio yuko juu yetu kwa kila kitu. Lakini sasa kwa kifo kama hiki, yani mambo mengine nimeona kama Mungu tuna kwa sababu hata namba ya mdogo wangu nikipiga labda ningeweza kupata ukweli wowote kutokea kwake. Si hapatikani kwenye simu. Yaani sielewi sasa huu msiba hapa mdogo kweli.
Sawa basi shemeji, itabidi kwanza upate na chai. Kisha ndo mambo mengine yaendelee.
Shemeji, hata hiyo chai inapita basi.
Lakini sasa kuna kitu kimoja mimi nataka kusema kwamba hii mitihani Mwenyezi Mungu ametupangia kutokea hii. Sasa baada ya kusha kupata hii chai, tuende kule kaburini tukakuonesha tulipo hiyo sehemu tuliyomhifadhi huyu mtoto wetu.
Japo Ukamwombeja dua.
Sawa.
Kwa dua, kapata dua sawa sawa. Lakini tena usihuzunike kama ulivyoambiwa. Hii mitihani ya Mungu imeshatokea, huwezi kuizuia. Lakini pia tusubiri polisi nini watakacho kiamua je uchunguzi wao watakalo uchunguza hivi sasa. Sawa.
Sasa kama hutaki umbea, kwa heri, mimi acha niondoke.
Hebu njoo kwanza. Hebu njoo tukae hapa kwanza. Haya niambie mwanangu.
Wewe ulikuwa niita mimi mbea.
Yaishe mwanangu.
Wajua sababu ya mwanao kuwekwa jela?
Si aliambiwa alibaka.
Miki kasingiziwa mama. Alobaka ni mtoto wa mzee Bondi. Chudi.
Ah?
Ila mi usinitaje. Na wala alioniambia mi sitokwambia. Madhali mimi nimekifikisha hapa basi.
Unasema kweli mwanangu wewe?
Ama mimi nina utani na wewe.
Ndo maana.
Mimi sina mengi shoga yangu, mimi naondoka. Bora nikuache kwanza.
Karibu mwanangu, asante.
Asante mama kwa heri.
Karibu.
Nikwambie kitu?
Ndio.
Mimi sielewi kabisa, ni sielewi sasa.
Usichokielewa.
Yaani viongozi wetu wale ambao watuongoza sasa hivi hawapo.
Unapokuwa unafanya kazi, kwanza unatakiwa uwe mvumilivu cha kwanza. Tukiachilia mbali uvumilivu, unajua viongozi wetu ni wapigaji na ndio maana unakuta mishahara inafanya nini? Inachelewa. Lakini kutokana na hilo, kwa sababu meneja yupo, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, wala usijali kuhusiana na swala hilo.
Kwa hiyo meneja director yupo, haina shida kwa mshahara nini?
Haina shida kwa sababu wale ni waajiriwa kama sisi, unajua. Na usione vile wanatupeleka peleka ni kwa sababu anakuwa yeye mwenyewe hayupo.
Sasa wewe
Lakini anapokuwepo unaona mpaka sasa wamejificha kwa wapi sasa? Kwa hiyo ina maana pengine kuna kitu kiko chini, lakini sasa kwa sababu mwenyewe yupo ndio maana unaona kama uwaone.
kinaendelea.
Natasha.
Abe.
Natasha.
Nipo huku.
Unafanya nini hapa?
Nimekaa.
Kuna kazi ya kufanya? Asubuhi tu umekaa. Shika hapa. Nini hiki?
Jembe.
Sema jembe.
Jembe.
Hili ndo tulisishwa sisi. Masaa ya kuamka saa 12. Unaona kaa hapa watu, unaona watu wanaenda shamba, wanaenda shamba hapa. Haiwezekani. Wewe sasa hivi kuanzia leo. Sasa nao shamba. Hapa tuna mashamba hayo mawili. Moja alikuwa analima baba ile kubwa ile niachie mimi. Hili dogo alikuwa analima mama hili na kwako wewe. Kwa hiyo wewe pale utakuwa unalima lima vimboga vidogo vidogo hivi, vingine utakuwa vitungule tungule tutasaidia hapa nyumbani. Vingine unauza uza hapa barabarani, mambo yanaishi. Mazako nasikitika asubuhi hapa, hamna muda wa masikitiko. Kushaachwa, ushaachwa. Yaani hiyo ushaachwa. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa shamba.
Nimemaliza.
Ah, sijamaliza mimi. Huwezi ukakaa ukaniambia umemaliza. Unaanzaje kuniambia umemaliza? Ni kumaliza kwangu uamke uende shamba.
Nisikilize, nisikilize. Nisikilize nikwambie kaka, nisikilize kwa makini mkubwa sana. Unajua mimi nimekaa hapa, mimi nina mawazo yangu mengine tofauti na hayo yaliokuwa na wewe.
Ehe, mawazo gani?
Mimi hapa nina mawazo yangu, nawaza ni saa ngapi, muda gani hapa naondoka na zangu mjini. Basi.
Hebu subiri nikae kwanza, naona na kama mara moja hapa. Naona una mambo wewe. Ehe.
Nyekina udi mdosi ndo mara moja ile mshaanza kukata miguu.
Samahani, hebu bibie. Nakuomba mara moja.
Unaenda mjini kufanya nini? Kwa nani kwanza? Hebu nielezee vizuri.
Kwani kaka, ngoja nikuulize swali. Kwani wanaokaa vijijini wote wao unahisi hawana shughuli za kufanya? Na unahisi kwamba shughuli zao ni mashamba tu, ni majembe tu? Eti
Kilichokupeleka mjini ni ndoa. Sasa hivi si ndoa, si beseni, si dumu, hauna ndoa huko mjini. Unaenda kwa nani? Una ndugu huko?
mjini kule, pamoja na kwamba nilikuwa nimeolewa, lakini nilikuwa nina biashara zangu ndogo ndogo. Unanifahamu? Na hivi sasa ndo nazifuatilia biashara zangu. Hapa nikiona mambo yangu yametiki, muda wowote mimi naondoka.
Ah ah. Hamna mambo hayo. Umeenda mjini kwa jambo fulani, lile jambo likakwisha.
Unarudi kijijini unajipanga. Ushaelewa? Unajipanga.
Kwa kweli.
Na kujipanga kijijini hapa jembe.
Jembe.
Lakini sasa hapa huwezi kwenda mjini huko bila ruhusa yangu mimi. Mimi ndo baba yako, mimi ndo kila kitu hapa. Unapanga mwenyewe kichwani, unapangiwa nani? Unajiamulia tu kitu ambacho hakipo.
Mimi naona wewe unataka mimi niondoke hapa nyumbani bila kukuaga. Na hicho ndio kitakachotokea sasa hivi.
Wewe kumbe sasa hivi kumbe hunijui wewe. Na kwa mimi nitakufungia humo ndani, nitakufunga na kufuri humo, utakunya humo, utazoa, kila kitu humo. Nakwambia wewe utaoga humo humo ndani.
Ah, kaka bwana, nimezoea maneno yako, mimi sitaki niache.
Ushakwenda.
Sasa hivi nina mambo yangu.
Siwezi kuacha. Kwa sababu gani? Angalia mimi naibiwa. Angalia watu ndege zangu pale. Wanakuja nibia. Hamna mtu hapa.
Sasa kaka nakwambia utakaa mwenyewe hapa, ongea na hilo jembe.
Hapa sikai, nakwambia utakufungia, kumbe hunijui wewe.
Sikiliza kaka, nikwambie kitu kimoja.
Unataka kugusa pabaya sasa.
Nisikize nikwambie. Sasa mimi nakwambiaje, wewe kaa hapa ongea na hilo jembe. Lakini mimi sina muda. Mimi nimekwambia kwa mimi nina process zangu za kuondoka hapo mwenzangu mjini. Basi nimemaliza.
Hakika wewe umegusa pabaya wewe. Yaani nakaa hapa naibiwa, mtu anasema hili jembe atalima. Shamba utakwenda. Pumbavu. Ndio simekushinda. Jembe utali, yani jembe utaliweza. Mimi talima tu. Hapa siondoki.
Wewe mwanamke, mimi nishakwambia sitaki maneno na wanifuatia fuatia nini? Wanifuatia fuatia nini? Nakufuata wewe pesa, mimi nakuomba mara moja. Mimi sina shida ya maongezi na wewe.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wakolopotea hawaonekani, wakolopoteza uhai, wako walopata dosari. Everyday kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia.